Agreement, kuna mabadiliko ambayo yalifanyika kwenye katiba yanaenda sasa kuingizwa kwenye kampuni kule. Kwa mfano, mbia wa kampuni kule alikuwa ni Simba Holding. Sasa imebadilika ni trustees wenyewe. Kwa hiyo itatolewa Simba Holding, ataingia trustees. Na mengine yote ambayo yatatokea ndani ya shareholders agreement yataenda kubadilishwa kule BRELA ili yasomeke vizuri. Kwa hiyo tunasubiri hiyo kamati imalize kazi yake, kumaliza shareholders agreement, twende tubadilishe kule BRELA, kampuni ziwe sawa na mambo yanaendelea.
Kwa kujazia hapo, naona kuna haja ligi ya Tanzania ikaongeza idadi ya wachezaji wa kigeni kwa sababu kwa mazungumzo yalivyo kama uhitaji upo.
Mimi mpaka sasa sioni sababu ya kuongeza wachezaji wa kigeni. Sioni sababu. Naona 12 wanatosha, na hata huyu wanatafuta kupitia sui milango ya pembeni ya nini, hii ifungwe kabisa. Hamna sababu hata moja. Kama unaweza kupata wachezaji 12 wa kigeni wazuri, wanatosha kabisa kuchallenge ubingwa wa Afrika. Na tunakaribia huko. Tunakaribia huko kabisa. Kwa hiyo sioni sababu ya kuongeza wachezaji wa kigeni. Ila pia sioni sababu ya kupunguza. Kwa sababu inaleta ushindani mzuri. Unakuta katika wanaanza 11, kuna 4, 5 mpaka 6 wanapenya wa Tanzania, na they have to raise their level ili kuwaweka foreigner nje. Kwa hiyo msichukie sana foreigner akikaa nje, ni kwamba mzao amefanya nini? Ame raise the standard, anamweka nje foreigner. Foreigner sio na automatic. Mtu asicheze kwa ajili ya kopi ya passport, acheze kwenye uwezo wa uwanjani. Ndio uzuri wa kuwa na wachezaji 12. Yeah.
Mawili ya mwisho, nzuri, alafu
Mwenyekiti, swali langu ni kuhusiana na baadhi ya wanachama na mashabiki wa Simba wanaamini kama waamuzi wangesimamia vizuri sheria 17 za mpira, huenda sasa hivi wao wangekuwa kwenye top ya ligi. Wanaamini kuna michezo kutokana na makosa ya kibinadamu aidha ya kimakusudi ya waamuzi imepelekea Simba kupoteza michezo hiyo, na wameorodhesha idadi ya waamuzi ambao hawataki hata kuwaona kwenye michezo yao, na wamesema kama TFF na bodi ya ligi itashindwa kusimamia hivi, wao watajua namna gani ya kufanya. Nyinyi kama bodi, hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na swala la waamuzi, na umeona wanachama wenu ni kama wamechachamaa na kuhisi kuna uonevu, hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye swala la ujenzi hapo hapo nataka kuniweke sawa. Kuna taarifa zilikuwa zikienea kwamba Mohamed Dewji anataka asilimia 80 ya ujenzi wa uwanja, asilimia 20 iende kwenye klabu. Naona katika kulielezea swala la uwanja hilo kwa kuligusia na ambayo liliteka sana headline kwenye vyombo vya habari kuhusiana na Mohamed Dewji kutaka asilimia 80 ya ujenzi wa uwanja.
La kwanza ni wakati nimeongea hapa, unajua kikanuni mimi kama kiongozi kuongelea waamuzi hairuhusiwi, kanuni zinakataza. Ndio maana tumeandika sana, lakini hizi hisia zimekuwa ni kali sana. Ndio maana mojawapo ya sababu hasa ya kuja kuongea hapa, kama nakumbuka, nimewasihi wanasimba wawe wa nini? Wawe watulivu, kwa sababu nimeona hisia ni kubwa sana, hisia ni kali sana, na wengine wananiandikia na message yani ukiona watu, unajua mechi ikishakuwa kubwa yanatokea makosa hizi mechi ndogo, unajua mnaweza kushinda goli 2 3, unajua hata ukipotezewa moja nini. Kwa hiyo hazileti ghadhabu sana. Mechi kubwa nafasi moja mbili ukionekana hujapata, kwa sababu sio rahisi kupata kwenye mechi kubwa, na mechi kubwa nchi hizi zinajulikana. Kwa hiyo wao wanahisi kwamba hizi mechi kubwa walistahili kupata matokeo na hawakupata. Sasa wao wanaona kama vile kuna ni mpango, wanaona sijui nini. Sasa mimi sitaki kwenda huko, lakini kwa sababu kanuni zinaruhusu sisi viongozi kuengage mamlaka, ni hilo ndio nalosema, wao watulie, wasupport timu yao. Unajua hivi nani anaweza kuamini kwamba hii Simba inayoanza ili karibu wachezaji 7 wameingia Simba Januari, wana miezi mitatu, na benchi la ufundi hili lina miezi mitatu. Mnaamini hicho kitu? Yaani hii timu katika ile first 11 ya Simba kuna wachezaji mpaka 7 wameingia, wengine Tanzania, wao wameingia Simba, wamekutana na kocha mpya, benchi jipya Januari, Mapinduzi Zanzibar.
Na wengine wamekuja mapinduzi yameshaisha. Lakini in 3 months ndio timu iko vile. Kwa hiyo wana Simba, kwanza tujivunie timu yetu kwamba ndani ya miezi 3 tumefanya transformation kubwa ya kikosi. Tuna benchi bora, tuna wachezaji bora, discipline, wanajituma uwanjani. Sisi tuhanikize, tuwashangilie. Haya mengine haya wawachie uongozi. Kwa sababu pia wakianza ghadhabu kurusha manini na nini tunapigwa fine. Juzi tumelipwa pale milioni 10. Watu wamekasirika kule Mwanza wakaanza kurusha tukapigwa milioni 10. Sasa ile pesa ambayo ilikuwa tupeleke kwa wachezaji tunaenda kulipa nini? Fine. Kwa hiyo hii timu itazidi kuwa bora zaidi. Na hata juzi pale nilikuwa najiuliza hivi dakika 20 za mwisho zile ingekuwa hapa nilikuwa Kibasawala afu anaingia Ino Novemba. Kwa balaa kabisa ile. Hatari. Zile dakika 20 hivi ningeona hapa nasimama Kibisawala na Wemba. Ningeenda kuchukua kwanza kahawa, chai nianze kunywa kwanza kabla mpira hujachezwa. Lakini hatukuwa na hiyo, tulifanya sababu moja tu na nini, lakini bado timu inaweza kucheza vizuri sana. Kwa hiyo sisi unajua nikwambie kitu kimoja. Hatujapata mafanikio kwa miaka 4. Lakini support ya nchi ya wana Simba ni kubwa sana. Simba ni wengi sana. Na mwaka huu Simba itakuwa na miaka 90. Simba 90. Simba 90. Tutakwenda kufanya shughuli kubwa sana Simba 90. Na mambo makubwa sana. Unajua rangi nyekundu ni mamlaka. Kwa yoyote anajaribu kuidumisha rangi nyekundu hawezi. Naomba niwaambie, Simba inaenda kuwa klabu kubwa sana. Bodi tuna mipango sana. Zinapigishwa maneno hivi nini. Bwana, mimi Magori hapa Murtaza Mangungu na bodi na CEO tuko imara. Tuko imara kweli kweli. Na sisi tunatengeneza timu imara ya mpira. Na tayari tumeshaanza usajili wa kuimarisha timu yetu Juni, Julai. Kwa hiyo make no mistake, hii timu ni timu ya watu, timu isiyo na siasa, timu isiyo na makando kando. If you want football, njoo Simba. Finished. Period. Sawa jamani? Aya.
Tumalizie na mwisho bwana Alhaji.
Nasoma ni mchezaji wa wapi ama imesitishwa matumizi yake akiwa mchezaji wa timu gani?
Ukienda kwenye TMS kule ID inasomeka ni tofauti. Ukija hapa kwenye FIFA Connect ni ID nyingine. Sio kama unaelewa. Kwa sababu sasa huyu mchezaji ni kama historia yake imekufa pap, ni kama ameanza upya. Sio kama unaelewa. Na ndio maana amepewa FIFA ID mpya. Yaani sasa leo sijui tusemeje, sijui mchezaji. Yaani mchezaji mpya kabisa, kwa mfano anasajili wa under 20, hajakuwa hajasajili kokote. Si anapewa nini? FIFA, kwenye FIFA Connect ID mpya. Ndio anaingia sasa kwenye mfumo. Mmenielewa?
Kwa hiyo mnataka kusema kwamba tatizo limeanzia kwa walioruhusu mchezaji kucheza
Maanake
Wapi?
na maana
Of course ndio maana tumepeleka malalamiko.
Kwa hiyo tatizo liko wapi?
Yeye na aliyesajili wote. We, kwa sababu kama meneja wa mfumo wa klabu anatakiwa aseme hapa hii kitu haiko sawa. Yaani meneja wetu pale mimi aje ananiambie kwamba bana hapa inabidi tufanye hivi na hivi na hivi. Nitamwambia, hiyo kitu ya wapi hiyo? Hata sio atamkatalia, hii ni kitu gani hiyo unafanya? Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote hivyo haviko sawa. Google hapo, Google kwamba je, does a player allowed to have two FIFA ID? Google hapo. Umegoogle? Sema haiwezekani eh?
Sasa ndio nataka manake Mohamed Damaro hatambuliki kwenye usajili wa kimataifa.
Kwa kimataifa vipi? Sijakuelewa.
Wa FIFA, maana unasema kwenye utambulisho wa FIFA hajaingizwa, ameingizwa kwenye FIFA Connect ambao ni domestic.
Jamani, Yaani mchezaji akishakuja Tanzania, sawa, anatambulika anacheza kwenye association ya Tanzania. International Transfer Certificate ITC inamuhamisha kutoka nchi yake, association yake aliyokuwa anakuja association ya hii. Na siku akiondoka hapa anatakiwa ahamishwe kutoka hapa kwenda nchi anayoenda. Sasa kizungumkuti kikubwa kitakuja siku Damaro anataka kuhama kutoka Tanzania kwenda Egypt, hawawezi kumhamisha kama Mtanzania, itakuwa hakuna matching. Na kama nyinyi ni waandishi wa uchunguzi, chunguzeni Josephat Bada alivyohama kwenda Algeria. JS Kabylie ameenda kama nani? Mmechunguza? Yule si Mtanzania? Je, amehamaje? And why?
Chairman, adhabu ambayo amepata klabu ambayo inamtumia mchezaji Damaro ni kama ipi ikivunjika hivi?
Yes. Ah, mimi sio jaji.
Kwa uzoefu wako, kwa ubobezi wako umekaa kwenye
Mimi sio jaji. Mimi sio jaji. Mimi sio jaji.
waandishi ulizoziona duniani huko, ina adhabu gani?
Mimi sio jaji bwana. Mimi sio jaji. Mimi sitaki kusema hayo kwa sababu watu washaka nikoti, alafu ikitoka tofauti waseme wewe ni Mungu yule. Mimi sio jaji.
Watu ni kama kwamba wanataka wakatwe point.
Sisi hii kesi ni kubwa kuliko points.
Integrity.
There's integrity in football. Ni kesi ni kubwa kuliko points hii. Kwa nini hamulioni hapa kuna unfair treatment? Kwa nini kwamba vilabu havilingani? Hilo kwa nini hamulioni? Kwamba kuna namna fulani kumbe mtu anaweza kupewa uraia tu akaja kucheza mpira tu wakati kanuni za mzawa. Kwa nini hamuoni kama hii kitu sio fair kwa vilabu vingine? Kwa nini mnakimbilia hivyo tu? Kwa nini hamuoni kwamba hii na hii, nakwambia haki, nakwambia ingekuwa Simba ndiye ana mchezaji wa 13, mnajua kitu ambacho ingekuwa? Si watu wangeshafika Ikulu. Ingekuwa Simba ndiye huyu mchezaji wa 13. Acheni hizo jamani. Yaani Simba, yani ingekuwa ndio Simba ina Damaro kama mchezaji wa 13. Nyewe wenyewe mnajua kile ambacho kingetokea. This is unfair to football.
Ah, jamani natosha.
Damaro inarudi kweli. Kuna watu inawagusa nini?
Maslahi ya mpira.
Kwanza naomba niombe kitu kimoja. Maana kama kwa watu wanapeleka kama ni issue ni Singida, ni Singida, ni Singida. Leo hii ukinunua mali ya mwizi inakuwa mali ya wizi inakuwa halali. Yaani wewe useme bana, mimi hapa hii gari nimenunua kwa fulani, nimenunua kwa Hamedi. Mwenye gari anaichukua ichukui? Kwa nini? Kama hukufanya due diligence. Yaani hiyo sio excuse my brother. Yaani unataka kusema eti kwa sababu huyu mimi nilichukua mimi msajili mzawa. Hey. Hiyo is not an excuse. Mimi kwa mfano yule mimi singeweza kumchukua mimi kama mzawa kwa sababu nilijua kabisa hii kitu haiko sawa. Hata wenyewe kwa chini wanajua haiko sawa. Unafikiri hawajui kama haiko sawa? Wanajua haiko sawa. Wanajua kabisa hii kitu si sawa. Na ndio maana FIFA Connect ni system local. FIFA Connect. TMS sawa ndio international. In fact International Transfer Matching System ITMS. Alafu kuna domestic ndio hizi FIFA Connect. Sasa kwa sababu yuko Tanzania, walichofanya wamemuingiza tu Tanzania, wakamuunda Tanzania pale, wakamuingiza Tanzania. Sasa wanamuundaje? Ndio tunaona pale kuna FIFA ID. Kwa sababu FIFA ID ya kwanza anayo, lakini wakitumia ile Tayari inafanyaje? Tatizo. Tatizo. Sio kama umenielewa. Kwa hiyo hizo hoja nyingine nimeisikia au hii wewe ukikamatwa na mali ya wizi haina utetezi. Oh, mimi nilinunua kwa fulani, ndio ulinunua kwa fulani. Kwani ukujiridhisha? Ukisamehewa sana utanyang'anywa hiyo mali, sasa basi wewe potelea. Vinginevyo utashtakiwa wote kwamba mmekoludi. Utajuaje kama mlikoludi na ulikuwa unajua? Watu wangapi hapa wana kazi yao ni kununua spare za wizi? Anatuma watu wanaenda kuiba kule, wanaletea, si ndio inavyokuwa? Basi ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo sio utetezi huo. Sawa bwana. Ila uwanja nimesema ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye aliuleta kujaribu kutanzua mkwamo wa transformation. Alisema Bunju wawekeze pamoja kati ya mwekezaji na klabu. Sasa klabu ina landi. Landi ina value yake. Anayekuja kuweka pesa inakuwa na value yake. Sasa mara nyingi ina value inakuwa 20%, 25%, 30% kutegemea na eneo. Unajua kuna ardhi ina thamani kubwa sana. Ukienda kwa mfano City Center, thamani ya ardhi ni kubwa. Ukienda sijui pale Msimbazi pale, thamani ya ardhi ni kubwa. Ukienda Masaki, thamani ya ardhi. Sasa hii ni proposal amefanya. Sasa tutakaa na sisi kwenye bodi tutaona je, ardhi thamani yake ni kweli 20%, 24%, 30%. Kwa hiyo ni uwekezaji kwamba mwenye ardhi atakuwa na pasenti ndogo kwa sababu hawekezi kitu, aliyewekeza pesa anakuwa na pasenti kubwa. Lakini haya ni majadiliano, ni mapendekezo yake, sio kama ndio imepitishwa. Tutajadili, tutaona kipi ambacho kinafaa. Sawa bwana. Haya.
Jamani, asanteni.